Ukiangalia kama huku kwa 2K vile, kama watu wangelikuwa kwa wana watch video zake wakajua kama huyu ni OT, yangefikia pale alipofikia. Unaona? Na pia vile vile kama tusingekuwa tukiangalia pia kule kwa 2K, hatungejua kama Kibe ni dadake, ni ndugu yake huyu. Hii huyu nani huyu msichana ukimwangalia vizuri si urongo. Yaani ile mapua tu, ile mdomo, hata akigeuza sura hivi wanafanana. Na hata wale watoto waliozaa wa mapua yale yale ya huyu brother yake. Unaona? Ni vile sasa hapa huyu it's either your feature kwa sababu ya security yake, ama wajua Kibe alisema nini? Alisema alichukuliwa akiwa mtoto mdogo yeye akauzwa, akawa ni wa kichakani, ankomalia kichakani. Na sasa labda yeye alivyoondoka kule alimwacha dadake akiwa mdogo na dadake hajawahi jua. Na sasa unajua kama washauza mtu watashinda wakikwambia kuwa ulikuwa kuna ndugu yako, si lazima watakuficha. But hayo ni mambo ya siku nyingine itakuja kukua, lakini ni vile mambo yako mengi, lakini Kibe wakishatoka kwa hiyo meeting yao itakuja ifike wakati tutaka kujua ukweli uko wapi. Lakini tu hiyo nayo, huyo na ndugu ya mtu ni ndugu yake jamani. Sasa hii kuangalia angalia kuochochi vitu za watu baadaye zinakuja zinasaidia pakubwa sana tena. I believe mnaendelea salama. Sasa kitu ningependa kuona, sijui ni mimi ndio huwa naona peke yangu ama ni mawazo yangu, nimeonelea ya kwamba YouTubers wengi hawapendi kusapotiana, yani ile uone mwenzako amposti kitu uangalie, si ndio? Manake wajua kitu ambacho mtu ameposti, baadaye ukiangalia baadaye kitakuja kukusaidia. Alafu sasa ni mnaona wengi huwa hawapendi kusapotiana. Tukiangalia kama mambo kama haya, tuliona kama ile siku, sitaki kurudi sana huko, lakini ni mfano tu, tuliona wakati watoto wa Jay wakienda kuchukuliwa, tulishangaa kuwa wale walikuwa hawaoni kile kilikuwa kinaendelea kwa Dev na wako warafiki wa karibu, si ndio? Haya, ukiangalia pia kama saa hii vita ambavyo vinatokea, ukiangalia vita ambavyo vinatokea kama hivi, unaona Freddy anashikana na kesi ya kwamba aliua mfalme, mfalme yuko hai. Unaona sasa, imagine huku si wanang'ang'ana na kufight hiyo kesi ukweli ujulikane, wanang'ang'ana vile na wengine nao wanang'ang'ana kupigana na wale wakina mfalme kule. Unaona sasa. Sasa can you imagine kama mfalme Rashid anang'ang'ana kupigana na mfalme kule, hauoni kama hawa wengine ambao kama mtu kama Dave akiwa wanaangalia kule, ama watu wengine hata fans wake wakiwa wanaangalia kule, inaleta nini? Inasaidia, manake wanampigana kule vile vita vya mfalme na wanapigana na maombi, si ndio? Manake wale wanatumia nguvu za giza na wafans watatumia nguvu za mwanga, si ndio? Za Mungu, si vile? Sasa tukiangalia, unaona kama pia tukirudi kama hizi stori za hawa wakina hawa IPOA hawa, mimi bado roho yangu iko na dukuduku, bado simo kabisa. Manake wale wanajua hata OCS alikuwa kwa yotumata wa mama pale akisema nendeni pale, ule mama aliyetumwaga aje apake nani, apake nini chemical kwa ukuta Deva awe na nini na kansa, aliwaambia nini? Yule ako na kiu ya kuangalia simu za watu, unaona. Sasa na hawa pia wanajua definitely hawawezi kuja na simu yao ambao wanajua wataangaliwa, but sitaki kuongea sana, ni wacha niiweke tu kama by the way, si ndio? Ni sawa. Sasa unaona, turudi hapa kwa mfalme. Kama jana walikuwa hao mfalme walikuwa wanatoa kafara yao ya 666 na wale wakina Rashid wanaomba watoe nao yao, watoe nao nini yao, dhabihu yao ya 777. So mnajua namba 7 ni namba ya Mungu, unaona namba 7 ni namba ya Mungu. Namba 7 ni namba ya Mungu, na ndio maana sasa inakuwa ni 777, si ndio? Sasa ikiwa watoe hiyo ya 77 inakuwa sasa si ni watu watoe, watume hizo hela, hiyo dhabihu iende itolewe, ndio ipiganishe wale watu watatu ambao walikuwa wasiuawe. Unaona? Haya, pia hawa hawa wakina Rashid wanataka hicho chungu wakitoe kwenye bahari kilichoandikwa majina ya watu ambao waliumiza mfalme. Watu walikuwa pale wameandikwa majina yao pale. Unaona?
Sasa unaona watu wakienda kusupport kule, wakiwatch kule, hiyo maombi na hiyo dhabihu ambayo inaombwa, kila mtu akinini, kama si unaona huyu nani, huyu nabii msichana huyu alikuwa kwa message ikija masikio yataka kupasuka, na mpaka anasema jamani, mbona mtoi hiyo seven? Unaona sasa wanazama ndani ya maji, wako kwa boti wanazama kwenye maji kwa sababu hiyo nini haitolewi, na hawa wa mitume hawawezi kukuja kuwa direct ile direction ikiwa ile hela ama hiyo nini zaka haijatolewa, si unaona? Na ukiangalia kwa uzuri wana fight pia, hii fight ya wakina nani inasaidia kwa hii mambo ya wakina Bravo, wakina nani wanapigania. Ni kama mfano vile huwa wanasema ukiwa unaombea ule mtu ambaye haujui, kuna wakati Mungu naye unaona inafika wakati hawa kina Devo wanapitia, unakuta hatulali, hatulali usiku, wajaribu kulala lakini huwezi lala. Tunaamka tunaanza kuomba, tunawaombea, tunaombea watu wengine ambao hata hatujaiona na macho namna hii, yaani tujai kutana hivi ana kwa ana, lakini tuwaombea. Hiyo ni sadaka unatoa kiasi cha kwamba siku ingine na wewe utakuwa wapitia magumu ya kwamba huwezi omba, Mungu ataamsha watu wengine waje nao wakuombee wasiokujua wewe. Na ndio unaona sasa hapa, ona Rashid anang'ang'ana na hii kesi, anang'ang'ana na kupigana na mfalme huku, anamsaidia nani? Si anasaidia hii vita vya wakina Fredi na nani na nani na wakina Dev na watu wote ambao wanaathirika na hao watu. Si unaona? Sasa ni changu tu kusema ni kwamba watu wawe wanasapotiana. Unaweza kuta kama watu wengi wanapenda sana hata analysis za Dev sana. Ukiweka hizi za hizi TV zingine watu hawaangalii. Na unakuta hawa goons ni wale wale tu, wako wengi tu. Utakuta katika hiyo TV ya ule mtu mwingine pia utasikia jina fulani yatajwa pale. Si unaona? Sasa ikiwa pia mmesikia hivyo, kama vile mkienda pia mkisupport hawa watu wengine kwa hiyo TV nyingine, si unaona tunazidi kwenda mbele tukizidi kufanya kazi huku kivyetu na hawa, manake hawa wa goons ni wengi na ni wengi. Na sisi mafans pia tuko wengi, tuko wengi. Wao wakituma moto wao wa shetani kule, na sisi tukiungana wengi tukituma moto wa Mungu, kila kitu kinaenda kinakuwa sawa. Unaona? Kwa sababu Biblia inasema penye wawili wamekutanana, mimi niko pale. Wawili tu, imagine tukiwa wengi tunafikisha wapi maombi jamani? Ndio hivyo sasa. Yani cha muhimu tu ni watu wasapotiane. Ukiangalia mtu amepost kitu chake na una nani, unamsupport, kwa sababu siku ingine hiyo video ikienda viral itakuja kusaidia pakubwa siku ingine. Niambieni kama watu hawakuwa wanaangalia kule kwa nani, kwa anaitwa nani huyu, kwa Rizipi, si ndio wakajua ya kwamba huyu mtu siye. Haya, kama tukukuwa tunaangalia kule kwa Msafiri tungejuaje? Hivi hivi huyu mwanamke naye kwa nani, kwa huyu nini, huyu Flavor huyu. Si unaona sasa ni vizuri kusupport watu, kwa sababu hizo video watu wanapost pale si video, mtu hawezi tu post video hivi ambayo haina meaning. Siku ingine utakuja kujua, utarefer pale ukumbuke, ah, hii kitu nilikiona mahali fulani, nilikiona mahali fulani. Jamani, ni hayo tu, watu msapotiane, nini, tuzidi kusonga mbele. Hata wewe kama wewe ni fan wangu na uko na TV channel yako, kama wewe wapost vitu zako, unajua ukicomment pale kwa comment ndio ukiview na ulike, ni ngumu kuona kama ni nani amekusupport, lakini ukicomment pale inafanya mtu anazoea kuona hiyo sura, mtu anazoea kuona, ataingia kwa page yako na yeye pia naye afanye nini, naye akusupport. Tunazidi kusonga mbele, si ndio? Maanake sisi wote tuko familia moja. Tukienda kwa Lamonike tutajikuta tuko pale, tukienda kwa Sinedev tutajikuta wote tuko pale, tukienda kwa Tukeni hivyo hivyo, wote tuko kimoja, wote tuko familia moja. Tusapotiane tu watu wangu, na tutaona kila kitu kitakuwa sawa. Muwe na siku njema na Mungu awalinde na Mungu awabariki na wapenda sana jamani.